DW Habari za Ulimwengu.
Nami Mohammed Khelef, na tuanze na muhtasari wake. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amefanya ziara kwenye miji mikuu ya Ulaya kunadi kile anachokiita mpango wa ushindi kwenye vita na Urusi. Kimbunga Milton kinaripotiwa kusababisha vifo vya zaidi ya watu 10 nchini Marekani, huku mamilioni ya watu wakikosa umeme. Na Rais Cyril Ramaphosa ameondolewa uwezekano wa kushtakiwa nchini Afrika Kusini kwa kashfa ya kuficha dola zaidi ya 500,000 nyumbani mwake. Habari kamili. Paris. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amefanya ziara kwenye mataifa ya Magharibi kuzungumza na washirika wake wa Ulaya juu ya kile anachokiita mpango wa ushindi wa nchi yake dhidi ya Urusi kwenye vita vinavyoendelea kwa mwaka wa pili sasa. Hapo jana aliwasili mjini Paris kukutana na Rais Macron wa Ufaransa akitokea Uingereza alikofanya mazungumzo na Waziri Mkuu Keir Starmer. Kwenye mkutano wao na waandishi wa habari mjini Paris, Zelensky alikanusha vikali uvumi kwamba nchi yake inapanga kukubaliana na ushauri wa kusitisha mapigano na Urusi. Baadaye Zelensky alielekea Rome ambako alikutana na waziri mkuu wa huko Italia, Giorgia Meloni. Hivi leo rais huyo anatazamiwa kuwa na mkutano wa faragha na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis kwenye makao yake makuu ya Vatican. Kiev. Vikosi vya jeshi la Urusi vimefanya mashambulizi 114 kwenye eneo la mashariki mwa Ukraine ndani ya masaa 24 yaliyopita. Kwa mujibu wa jeshi la Ukraine, mashambulizi 30 yamefanyika kwenye mstari wa mbele wa mapambano wa Liman, njia ya reli iliyoko kwenye mkoa wa Donetsk. Maeneo mengine yaliyoshambuliwa ni Provoske na Kurakiv. Blogu ya masuala ya kijeshi ya Ukraine Deep State iliripoti hapo jana kwamba miji minne midogo mashariki mwa nchi hiyo tayari imeangukia mikononi mwa jeshi la Urusi. Hayo yanakuja wakati idadi waliouawa kwenye mashambulizi ya jana ya makombora ya Urusi katika mji wa pwani wa Odessa ikifikia watu 8. Gavana wa kijeshi wa eneo hilo Oleh Kiper ameandika kupitia mtandao wa Telegram kwamba kijana wa miaka 26 aliyejeruhiwa kwa mashambulizi hayo jana leo amefariki dunia akiwa hospitalini. Fort Pierce. Kimbunga Milton kinachopiga kwenye jimbo la Florida nchini Marekani kimesababisha hadi sasa vifo vya zaidi ya watu 10 huku nyumba na maeneo ya biashara yapatao milioni 3 yakiwa hayana huduma ya umeme. Kimbunga hicho ambacho mamlaka ya hali za hewa imesema kwamba kimefikia daraja ya 3 kinatajwa kuwa kikubwa zaidi tangu 1986. Mamlaka ya hali ya hewa ya Marekani imetoa maonyo 126 ya tufani kwenye jimbo la Florida pekee tangu siku ya Jumatano. Rais Joe Biden amewasihi watu kusalia majumbani mwao na kufuata maelekezo ya wafanyakazi wa huduma za uokozi. Mgombea urais wa Marekani kupitia Republican Donald Trump na mkewe Melania wameonekana kwenye video iliyosambazwa mitandaoni wakiswali kuwaombea watu wa Florida na wakati huo huo wakiomba kura. Kimbunga Milton kinatokea wiki mbili tu baada ya kimbunga Helene kusababisha vifo vya watu 237 ndani ya jimbo hilo na pia maeneo mengine nchini Marekani. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutokea hapa Bonn. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini hatakabiliwa na mashitaka kwenye kashfa ya fedha za taslimu ambazo zilifichwa kwenye nyumba yake iliyoibuliwa miaka miwili iliyopita na kupelekea uchunguzi maalum wa jeshi la polisi. Waendesha mashitaka walisema hapo jana kwamba uamuzi wa kuto kumshitaki Ramaphosa au mwingine yeyote kwenye kadhia hiyo umechukuliwa baada ya uchunguzi wa kina kufanyika. Kashfa hiyo iliyopewa jina la Farmgate ilihusisha tuhuma za kuibiwa dola 580,000 taslimu kwenye nyumba yake ya shambani ya rais wa Afrika Kusini, wizi uliokuja kubainika na mmojawapo walinzi wake. Inatajwa kuwa Ramaphosa alikuwa ameficha kiwango hicho kikubwa cha fedha kwenye kochi ili kukwepa mamlaka za ukaguzi wa fedha za kigeni. Upinzani ulitumia hoja hiyo kulitaka bunge kupiga kura kutokuwa na imani naye mwishoni mwaka 2022, lakini chama chake ANC kilitumia wingi wake bungeni kuzuia mchakato huo. Beijing.
Waziri Mkuu wa China Li Keqiang amesema anatazamia nchi yake na Japan zitapata mwafaka wa kuyarejesha mahusiano yao kwenye njia iliyo sahihi, wakati mataifa hayo mawili yakijaribu kulainisha misimamo yao mikali kwenye uhasama wao wa muda mrefu. Akizungumza na mwenzake wa Japan Shigeru Ishiba kandoni mwa mkutano wa Jumuiya ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia ASEAN mjini Vientiane nchini Laos, Li alisema matarajio yake ni kuwa nchi hizo mbili zinaweza sasa kuendelea kujadiliana na kushirikiana kwa maslahi ya utulivu, maendeleo ya viwanda na mfumo huru wa kibiashara. Kwa upande wake, Ishiba alisema Japan iko tayari kushirikiana na China na kutatua vikwazo vilivyopo kwenye ngazi zote ambazo zinahusika. Mazungumzo ya mawaziri hao wakuu yamefanyika siku moja tu baada ya hapo jana mawaziri wao mambo ya kigeni kupigiana simu. Pyongyang. Korea Kaskazini imeadhimisha miaka 79 ya chama tawala cha Kikomunisti kwenye sherehe kubwa iliyohudhuriwa maafisa kadhaa wa Urusi. Kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un ametumia sherehe hiyo kutoa wito kwa mafunzo mapya ya wafanyakazi wote kwa ajili ya itikadi ya ukomunisti, akisema taifa lao linaandamwa na changamoto za ndani na za nje. Kim alisema chama cha wafanyakazi wa Korea ndicho chama kikongwe kabisa kikomunisti kutawala duniani ambacho kimefanikiwa kudumu licha ya kupigwa vita vikali na maadui zake. Vyombo vya habari vya Korea Kaskazini vimeripoti kwamba balozi wa Urusi nchini humo Alexander Matsegora alikuwa ndiye mgeni maalum wa Kim kwenye maadhimisho hayo, ambayo hata hivyo mwaka huu hayakuwa na magwaride ya kijeshi wala maonyesho ya silaha kali kama ilivyokuwa miaka mingine. Uhusiano wa Urusi na Korea Kaskazini umekuwa ukizidi kuimarika katika miaka ya hivi karibuni. Na hatimaye Islamabad. Wafanyabiashara wa Pakistan na Saudi Arabia wamesaini mikataba 27 ya awali kwa ajili ya uwekezaji wenye thamani ya dola bilioni 2 za Kimarekani unaohusisha viwanda, teknolojia, kilimo, madini, afya pamoja na nishati. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Shehbaz Sharif na mkuu wa majeshi Asim Munir walihudhuria utiaji saini huo hapo jana. Na mpenzi msikilizaji, kufika hapa ndio mwisho wa taarifa ya habari iliyokujia moja kwa moja kutoka hapa Bonn.